Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi najiuliza hapa kitu kimoja kwamba hii ambayo ni Behind the Grammy ni reality show, au sio? Reality show maana yake ni maisha halisi ya watu ambayo wanayaishi, na kutokana na maelezo ya Kajala Masanja pamoja na Paula ni kwamba hii reality show yao ni maisha yao halisi, yani haiko scripted. Haiko scripted, yani ni maisha yao halisi. Unaona bwana. Sasa kuna kipande hapa cha video ambacho kimeweza kupostiwa kikionyesha Kajala Masanja amemfuata Paula nyumbani kwa Marioo, na inavyoonekana ni kwamba baada ya Kajala kugundua kwamba hawa watu ni wana sexy, manake amechukia sana na akaamua kumtoa pale Paula, akamwambia Marioo Omari, I'm very disappointed on you, na nimemind kweli kweli, na Paula, chukua vitu vyako vyote tuweze kuondoka hapa. Nataka niwarudishe nyuma kidogo. Nishagawahi kuwaletea story moja, ilikuwa ni kipande kingine tena cha kutoka kwenye hii ya reality show ya hawa Kajala Masanja na Paula. Paula alikuwa anampigia Marioo simu na kuambia kwamba eti mama anasema mimi na wewe tuna date. Sasa Marioo akamwambia kwamba kwa nini anasema hivyo? Yaani hata mimi sielewi, naona tu anang'ang'ania kwamba mimi na wewe tuna date, sijui mimi na wewe ni wapenzi. Marioo akasema kwamba labda kwa sababu anaona mimi na wewe tunaendana. Sasa watu wakaanza kujiuliza, ina maana kwa hiyo hawa sio wapenzi. Kwa hawa sio wapenzi. Kwa sasa inakuwaje na nini? Unajua zile. Kwa watu kiukweli wakaweka question mark kwamba kama kweli ni reality show, mbona tena Paula anasema kwamba mama anang'ang'ania mimi naye ni wapenzi. Kwa sio wapenzi. Hayo ukiachilia mbali na hilo, leo mama ameenda kumtoa mwanae Paula kwa Marioo. Kwa maana yake labda amegundua sasa kwamba hawa watu kumbe ni wapenzi. I say Marioo, mimi ni disappointed sana. Beba vitu vyako Paula, tuondoke. Sasa tuangalie jamani hicho kipande, alafu nitakuletea hapa comment za watu wanasema nini.
Omari, I'm very disappointed on you.
Kachukua vitu vyako tuondoke. Embu. Tena nyumbani vipi? Yaani unabishana nini yani? Unajua ushakuwa mtu mzima.
Omari, I'm very disappointed on you.
Kachukua vitu vyako tuondoke. Embu. Tena nyumbani vipi? Yaani unabishana nini yani? Unajua ushakuwa mtu mzima.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Kajala amechelewa, mtoto amemwachia Rayvanny akachezea, hata driving school hakumpeleka. Anasema eti sahihi ndio anamkalia ngangali, amezoea mtoto wanaume. Anasema huyo hata atakukimbia, atarudi tena huko alipotoka. Pia akaja akasema pia kwamba du, hatari kwa sababu kwamba hata hizi nguo si ndo ile siku alicheza ngoma wote na Marioo. Anasema kwamba haya ni maigizo tu jamani, sababu ya makamera. Pia akaja akasema jamani, mtume Kajala Masanja usimpige mtoto tafadhali. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mwacha apigwe. Eti apigwe korodani. Haya bwana. Kwa sababu kwamba ila huyu Kajala Masanja akili zake kama fikiri, sio maana gani. Pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo hapo alimfukuza Paula then akaanza kucheza challenge na Marioo pamoja na Chino au vipi? Anasema kozi nguo ni zile zile. Akaja akasema kwamba kweli hawa wana vituko jamani, du, yani hata siamini. Kwa sababu kwamba haya yote ni maigizo tu, maana hizi nguo Kajala Masanja alivaa na huyo Marioo ndo ile video iliyotoka akicheza wote, pretenders mbele ya kamera tu hawa. Unaona bwana kwamba hizo nguo ndo zile ambazo Marioo pamoja na Kajala Masanja walikuwa wamevaa siku ile wanacheza, hadi watu wakaanza kusema Kajala Masanja amevaaje hivyo mbele ya Marioo. Walivaaje hivyo mbele ya Marioo. Du. Mwingine pia akaja akasema haya yote ni maigizo tu, maana hizo nguo Kajala Masanja alivaa siku ile akiwa na Marioo. Okay. Pia akaja akasema hii reality show ingelikuwa tu kwa redio. Anasema sura ya Paula haina uhalisia kabisa. Kwa sababu kwamba maigizo mtupu. Anasema hiyo siku Kajala Masanja alikuwa anacheza na Marioo, ukitazama vizuri hayo mavazi. Akaja akasema ni kweli kabisa, hawa ni wanafiki hawa.
Kwa sababu kwamba amefikiwa kwamba amefanikiwa kumzima yule mgambo, kuna 50,000 ya bando Kajala Masanja fundi. Yakaja akasema hamjui vizuri Konde nyie, muulize Kajala Masanja mwenyewe anamjua, akipiga starter moja muda wote macho yote yako kwake. Yakaja akasema uongo, si walikuwa wanacheza hiyo siku au mnadhani hatukumbuki? Yakaja akasema hiyo nguo alivaa siku anarekodi nguo ya kwamba nguo ya supu maigizo. Du. Yakaja akasema Omari anataka kucheka. Yakaja akasema imebidi niangalie tena kwa mara nyingine. Kwa sababu kwamba hapo nimempenda sana Kajala Masanja. Yakaja akasema wanaigiza tu hapo, hakuna kitu chochote. Kwa sababu kwamba ukweli Kajala atakufa kwa stress mitandaoni. Yupo kwa yuko okay, kwamba mitandaoni yupo okay behind. Ana sekeseke, sio la nchi hii aisee. Sio maana gani? Kwa sababu kwamba ila libibi lizima akili hamna kabisa yani. Kwa nini aigize mambo ya kudhalilisha namna hivyo? Anasema kumbe Harmonize alikuwa sahihi kabisa kumwacha. Kwa sababu kwamba Bongo Movie ndani ya reality show tunapigwa sana wabongo. Akaja akasema pia kwamba bora niangalie Waturuki kuliko hawa wajinga. Anasema na mambo yao ya kijingajinga. Kwa sababu kwamba disappointed in you not on you. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyo Kajala Masanja anafikiri huwa ameuka. Anasema kweli she is not okay. She need to see a doctor. Akaja akasema maigizo hayo wanajitekenya wenyewe na kucheka. Kwa sababu kwamba mbona Omari anacheka maigizo hayo. Akaja akasema this is a reality show, people need to understand. Anasema kwamba mchekini mwenzenu yeye pesa anaingiza. Mchekeni mwenzenu yeye pesa anaingiza. Kwa sababu kwamba kashazoea kulala nayo. Huyo mama mnafiki kweli. Hata kwamba huyo si mtoto tena, ni msichana wa kuolewa. Akatunze mume wake wa ndoa. Bwana ya, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.